Tuliambiwa na wadau kwamba sisi kama Wizara ya Kilimo hatuna maabara ambayo iko certified ku meet international requirement. Nikawauliza wataalam, jamani, hivi hatuna? Zikatajwa maabara nyingi, nikaambia hivi, chagueni the best. Wakasema tukachagua ngapi kwenye kikao? Tatu. Nikawaambia sasa tuandike tupeleke kwa wakubwa kwamba hizi ndio maabara tumechagua ili zifanyiwe gap analysis, zijulikane ili zimeet international standards zinatakiwa zifanye nini. Mpaka leo hakuna kilichoandikwa. Yaani tunapojadili haya mambo, let's be honest, kwa sababu this is a meeting ya kwetu wenyewe. Tukasema kwenye kikao kwamba sisi kama nchi, moja ya quick win yetu kwenye mazao ya horticulture ni avocado, na nikafundishwa jina inaitwa Hass.
Mbegu hasi.
Nikaambiwa, nikauliza ehe, kwa hiyo wale wadau wakasema Kenya wanainunua ile ili kuuzia avocado yao. Nikawaambia sasa, what should be our strategy? Strategy number one ni kuiprotect hii mbegu, tuifanye nini? Tuiprotect. Tukakubaliana pale. Sasa jamani, naombeni tukaandike mkakati wa namna ya kuiprotect hii nini mbegu, na tuteue eneo maalum ambalo mbegu hii itazalishwa ili tutafute resources. Mpaka leo hawajaandika. Yaani mimi na tick box. Sijui tumeelewana jamani? Haya, tumemaliza hapo. Tukasema hizi changamoto zilizoandikwa za horticulture sector kuna za short term na kuna za nini? Long term. Tukasema tufanye mapping, wapi tutazalisha viungo na vikolezo. Wataalam pale waka analyze wakachagua na mikoa. Nikaambia tuandike wapi tutazalisha avocado, tuandike wapi tutazalisha green beans, tuandike. Jamani, katengenezeni paper muilete, mimi nitaipeleka kwa waziri, katibu mkuu, tarehe 14 August to date. Kwa hiyo ninachotaka ni raise hapa issue ni kwamba we have to start running ourselves. Yaani sisi lazima tuanze kukimbia kama Wizara ya Kilimo ili tujitengenezee relevance. Sasa hivi ni lazima, kwa sababu resource kama alivyosema Mheshimiwa Mgumba ni ndogo, si ndio jamani? 1.3 trillion shilling ndio makusanyo ya nchi. 650 inaenda kwenye nini? Mishahara. 800 billion shilling inaenda kwenye nini? Tunabaki na shilingi ngapi? Kidogo. Sawa. Sasa priority yetu sisi ili tuende kwa hazina, waziri aende akapambane, jamani tuongezeni development budget. Lazima tuwaonyeshe shilingi mnayotupa tutazalisha nini siku ya mwisho. Kwa hiyo sisi kama wizara, it is our role kuonyesha value yetu. Tusipokuwa makini kule bungeni, mimi nakumbuka nilikuwa napiga kelele sana backbencher, nasema kwamba haiwezekani Wizara ya Kilimo haipewi hela, haiwezekani Wizara ya Kilimo haipewi hela. Lakini mimi nimekuja kuchunguza chunguza humu ndani, naangalia angalia, wizara ina hela. Inawezekana zile za kutoka kwa Dr. Mpango chache,